Kefa Chengula, shabiki wa Young Africans. Mambo vipi bwana?
Eh bana, fresh imesha vipi?
Mambo yanaenda?
Ah, kama unavyotuona baba.
Eh bwana, vipi kuhusiana na swala la Mandala? Unalizungumziaje hivi sasa?
Ah, mimi ninachotaka kumshauri kitu kimoja Mandala ni kwamba kwa hapa alipofikia sisi tunamkaribisha tu kwenye klabu yetu ya Yanga. Kama inawezekana aje achukue kabisa kadi ya wanachama, aendeleze tu mapambano yake, kwa sababu kama yeye kila siku unamuona mtu anaongozana na mashabiki wa klabu ya Yanga, anaongozana na mashabiki wa klabu ya Yanga, unaongozana na Mchome, unaongozana na Kevo, unaongozana na Godi Yanga. Sasa maana yake tayari huyo ashakuwa ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Mimi ninachotaka kusema ni kwamba hajachelewa. Mandala tunakukaribisha kwenye klabu pendwa, klabu ya wananchi, klabu ya Yanga. Na mimi nataka nikwambie, afu ukimwangalia Mandala mbona anafanania kama ana uyanga uyanga fulani hivi, eh? Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba Mandala hujachelewa baba. Tunakukaribisha kwenye klabu ya wananchi, klabu ya Yanga, klabu ya mabingwa mara 32. Na nafikiri safari hii bana Mandala utakuwa umekuja na upepo mkali kwa sababu unakuja na ubingwa wa mara 5 mfululizo. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kitu kimoja bana Mandala, usikubali kuchafuliwa. Usikubali kuchafuliwa, amesha kuchafua, amesha kutoa kwenye magrupu yao. Mimi ninachokushauri bana Mandala, hamia tu Yanga, uwe mwanachama wa klabu ya Yanga, tuendeleze harakati zetu za kupambania ubingwa wetu basi.
Kwa nini unamkaribisha Mandala ndani ya klabu?
Namkaribisha Mandala Yanga kwa sababu Mandala kwa namna jinsi alivyo, physical appearance, muonekano wake, jinsi anavyoshirikiana na sisi wanachama wa klabu ya Yanga, kwa sababu anashirikiana na sisi. Umeelewa? Kuna baadhi ya vitu siwezi kuvizungumza, lakini Mandala na Mchome wanashirikiana na sisi kuhakikisha klabu ya Yanga inaenda kuchukua ubingwa mara tano mfululizo. Kwa sababu kama juzi tumemwona Mandala yuko Mbinga na akina Kevo, akina Godi Yanga, wakina Famau, wakina nani sui nani. Sasa unajiuliza kwamba je, kuna shabiki wa klabu ya Simba kweli anaweza kaongozana na kina Mchome na kina Kevo na kina Famau na kina Godi Yanga? Kweli huyo ni shabiki wa klabu ya Simba? Huyu achelewa. Na ndio maana nasema huyo Mandala ni shabiki wa klabu ya Yanga, bado tu kumpa kadi ya wanachama au shabiki au mwanachama wa klabu ya Yanga basi.
Sasa kwa mazingira haya ambayo imemkuta Mchome, kama ataweka msimamo wake kuendelea kukaa ndani ya klabu ya Simba, itakuwaje kwa mazingira haya ambayo wewe unasema kwamba kila sehemu Mandala anapitia changamoto kwa wenzake mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa klabu ya Simba yani huko wanamtafuta Mandala kama nini? Yani kwanza kwenye magrupu yote ya Simba ameshamfukuza.
Ah bwana wewe.
Alafu bado yani watu wana hamnaye. Unajua mimi mpaka saa hizi ninachokwambia nahangaika kumtafuta Mandala kwa sababu Mandala kuna jambo moja nataka tukalifanye haya ya mambo yetu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kitu kimoja kwamba Mandala, hawa watu bana wala wasikutaka kuletea fujo. Mimi ninachotaka kusema ni kwamba bana Mandala, hujachelewa, fursa ni hii. Sisi mashabiki wa klabu ya Yanga tunakukaribisha kwenye klabu yetu ya Yanga, uje uungane na sisi uendeleze harakati zetu za kupambania ubingwa. Na kama kadi ya wanachama, muda mrefu mashabiki wa klabu ya Simba huko klabu ya Simba mpaka leo kadi za wanachama hakuna. Huku kwetu kuna kadi za wanachama, huko pa kadi ya wanachama, uendelee kuwa mwanachama, uendeleze harakati, kwa sababu Simba sio mamako mzazi wala sio babako mzazi, kwamba ukiondoka sio hapo utafanyaje? Hapana. Wewe njoo kwenye klabu yetu ya Yanga, kuja tushirikiane na una undugu, umetengeneza mazingira mazuri na kina Kevo, wakina Famau, wakina Godi Yanga. Sisi tunamchukulia Mandala kama familia, kama mtu wetu wa karibu. Kwa hiyo kutoka Simba kuja Yanga ni pua na mdomo tu, ni hapa na hapa. Umetoka Simba kuja Yanga ni vile vile tu, hakuna kitakachobadilika.
Yale mambo ya bahasha yale ndo yamekufanya uanze kumkaribisha Mandala.
Au unajua bahasha ni jambo moja, fedha ndugu yangu inasambaratisha mlima Mnyasa. Fedha inasambaratisha mlima baba. Mlima Kilimanjaro ule siku zikija siku yakija mambo ya nani, siku ikija fedha ule mlima Kilimanjaro unasambaratika dakika sifuri ule baba. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba Mandala hujachelewa. Karibu kwenye klabu ya Yanga, sisi tunakukaribisha.
Kwa hiyo Kefa Chengula, unamtaka Mchome na Mandala wewe ndani ya klabu ya Young Africans.
Mchome huyo tayari ishakuwa familia. Yaani hapo tunampigania Mandala kwa sababu Mandala anaonekana ni yuko mguu, yani yuko 50. Simba ameshika mguu na sisi Yanga kwa tumeshika mguu. Tunang'ang'aniana. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema Simba watuachie shabiki yetu, kwa sababu huyo Mandala kuna vitu vingi tumeshirikiana naye sana. Huu ubingwa mara 4 mfululizo ambao tumeuchukua, Mandala amehusika kwa kiasi fulani. Kwa hiyo sisi ninachotaka kusema bana, hapo ulipofikia amesha kustukia, hamia tu Yanga moja kwa moja ili tukupe kadi ya wanachama, tuendelee tu harakati zetu za kupambania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara basi.
Mimi nataka nifahamu zile pesa ambazo zinasemekana Kwa mujibu wa Mandala mwenyewe kwamba alipewa pesa aikandie vibaya Simba, zile pesa anatoa nani?
Yeah. Sasa hiyo ni content, yani hiyo unajua unajua pale sikiliza.
Ngoja kwanza. Mimi nataka Kefa tuweke wazi hapa.
Pale alikuwepo Mchome, alikuwepo Mandala, alikuwepo Famau Kevo, si ndivyo? Na Godianga, si ndivyo? Hiyo kodi unajua hizo fedha mimi zinakotoka nazijua. Na anayetupa hizo fedha nazijua.
Nani anatoa pesa hizo?
Tuendelee kula mtoni, nyama ziko chini. Kuna kingunge, tunasema nini? Unasema kuna kigogo, unasema kuna Taita mmoja. Huyo Taita siwezi kumzungumza kwa sababu nisije tukamwaga mboga. Nasema ukila na kipofu usimpapase. Kwa hiyo mimi binafsi nataka nikwambie kitu kimoja kwa Bwana Mnyasa kwamba anayetuwezesha ni lazima tujaribu kumlinda. Tujaribu kumfanyaje kumlinda kwa sababu yupo pale Mchoma anafanya kazi nzuri. Mandala naye anafanya kazi nzuri vile vile, na ndio maana ile bahasha ilimfikia. Huwezi, yani ukiona umepewa bahasha ujue tayari umeshatoa ushirikiano. Huwezi kupewa bahasha kama hujatoa ushirikiano. Ndio maana hizo bahasha huwezi kuzikuta kwa Pasi Milioni, huwezi kuzikuta kwa nani anaitwa nani Shabani Mpira Pesa, huwezi kuzikuta kwa Mnandi, huwezi kuzikuta hizo bahasha kwa zinamkuta mtu ambaye anafanyaje, anatoa ushirikiano. Mchome anatoa ushirikiano, Mandala anatoa ushirikiano. Na ndio maana nimetaka nikumwambie Bwana Mandala, Mandala, hapo ulipofikia ndugu yangu umeshamwaga mboga. Hamia kabisa Yanga, chukua kadi ya wanachama ili wakina Engineer Hersi wakutambue, uendelee kutoa ushirikiano ili kila mtu atambue ushirikiano yako. Lakini leo wewe niangalie huyu Mandala, huyu Mandala, ngoja nitampokelea baadaye. Huyu Mandala huyo. Umeona? Umeelewa? Kwa hiyo ninachotaka kusema bana Mnyasa, Mandala na Mchome tunashirikiana nao, lakini hapa ilipofikia Mandala lazima ajifanyeje? Ajaribu kujiengua, atoke zake Simba aje zake Yanga. Umeelewa? Lakini kuna baadhi ya vitu vingine siwezi kuzungumza kwa sababu visije vikaleta taharuki kubwa sana.
Huyu kigogo hujamtaja, lakini unamfunika mfunika tu na blanketi.
Unajua huyu kigogo siwezi kumtaja kwa sababu ndo anayetuwezesha bwana Mnyasa.
Au yule.
Kumbe unamjua ndugu yangu. Unajua siwezi kumsema sana.
Ndio yule nini?
Yule yule kwa sababu siwezi kumtaja sana kwa sababu ndo anayetuwezesha, anayetusafirisha kutoka hapa kuelekea sehemu nyingine, safari zote za Mwanza wapi anatuwezesha. Sasa
Au ndio yule anayelipa na wachezaji mishahara?
wanasema tuendelee kula mtoli, nyama ziko chini. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kumsema kwa sababu mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Nikisema naweza nikafanya nikaribu kila kitu, kwa sababu kuna watu wanamtegemea, kuna watu wanaishi kupitia huyo mfadhili wetu ambaye naye Mandala ni mfadhili wake. Kwa hiyo nikisema naweza nikaharibu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema Mandala, hao watu mashabiki wa klabu ya Simba ni kwamba saizi wamefanyaje, ni kama wameamua kukubwaga. Sasa kama wameamua kukubwaga, nawe fanya useme mwaga mboga, nawe mwaga ugali, maisha mengine yaendelee. Mbona Mchome tunashirikiana naye vizuri? Mchome bado tu kuvaa jezi ya Yanga basi, lakini Mchome ameshajionyesha kwamba ni mshabiki wa klabu ya Yanga na ni mwanachama. Na unajua bwana Mnyasa, Mchome ana kadi ya wanachama wa klabu ya Yanga. Unajua?
Bwana.
Huna habari?
Mchome?
Mchome ana kadi ya wanachama wa klabu ya Yanga. Mimi ndio hicho ninachotaka kukwambia.
Maana una uhakika 100%.
100 kwa 100. Mtu ambaye sasa tunampigania ni Mandala. Mandala ndo tunampigania atoke Simba aje Yanga. Ndio tunachompigania. Lakini sasa nasema sasa yeye naye sasa ndio maana nimekwambia mashabiki wa klabu ya Simba na wameshamshika mguu na sisi mashabiki wa Yanga tumemshika mguu. Kwa hiyo ni kama tunang'ang'aniana. Kwa hiyo ni kama sasa hivi natakiwa Mandala tumlainishe kidogo na bahasha ya kaki. Unajua zile bahasha za kaki zikiongezeka kama 4 5 hivi nafikiri mambo yanaweza kawa safi. Unajua Mandala kwenye bahasha ya kaki, lo. Anapenda bahasha za kaki Mandala vibaya mno. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba yule mfadhili wetu aongeze kidogo bahasha upande wa pili kwa upande wa Mandala, nafikiri anaweza akavuka ng'ambo ya pili. Lakini mimi binafsi kama Kefa Chengula nipende kuchukua nafasi hii kuambia mashabiki wa klabu ya Simba, mmemwaga mboga na sisi mashabiki wa klabu ya Yanga tunamwaga ugali, ili wote tufanyeje? Yaani kama kukosa wote tukose. Yaani Mandala aamue yeye abaki Simba au aende Yanga. Lakini hapa tulipofikia, mimi nataka niwaambie tumeshampata Mchome, bado Mandala. Lakini mimi naamini soon ndani ya hili wiki Mandala asipokuja Yanga, basi mimi Kefa Chengula kila shabiki wa klabu ya Simba atakayekuwa tunakutana naye njiani, basi nitakuwa nampa 100,000 kila baada ya yani nitakuwa nampa 100,000 kila baada ya dakika moja mpaka wafe. Mandala, Yanga damu.
Mandala?
Yanga damu.
Wewe.
Mandala tunaye na tunatamba naye. Mandala, Mandala, Mandala huyo Yanga Mandala. Unajua Mandala, yani siku ya kuja Mandala ndani ya hili wiki, ndani ya hili wiki Mnyasa Mandala ndani ya nyumba. Alafu na bahasha, unajua bahasha ya shilingi ngapi? Ile bahasha ndani, Mungu anisimage. Ndio maana nimwambia ndugu zangu, tuendelee kula nini? Mtori, nyama zipo chini. Kefa Chengula, Ebo from Makete ya London, tuwaambie ndani ya hili wiki tunakuja kumtambulisha Mandala ndani ya nyumba.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.